Anyone ambaye alizaliwa miaka ya 60 na 70, 60s and 70s, they'll tell you Ruiru was a very small town, actually kasoko kadogo along Thika Highway. But with the construction of Thika Superhighway, there blossomed a very big town, actually a city, where people from all walks of life made it their home. Welcome.
And now, ladies and gentlemen, put your hands together for
Nĩmbocia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo.
Awesome, awesome.
Hallelujah.
Oh, settle down. Let's give God a big round of applause. Oh, how does that make you feel? Awesome? Awesome? Carol, come over here. Let's appreciate God for Carol. Thank God for you. What's the meaning of that song kwa wale ambao kidogo hatuelewi hiyo?
That song comes from Psalms 137, where the children of Israel were asked to sing in captivity.
Right.
It's a song of freedom. It says we cannot sing the songs of God in captivity. When we sing, it is an expression of our freedom and what God has done in our lives.
Oh, God bless you so much. Let's appreciate Carol. Thank you so much. Let me tell you, I never knew that song. Nilikuwa nafikiri ni ya walevi. Why do you get emotional mkiwa walevi when you're singing that song? Ni madhambi mnakuwaga mnasikia ama mnatubu dhambi? What is it? Kwanza quiver, igoro. Kwanza hapa friend of mine anakushikaga, wacha kuongea. Na unaona hii ni Gordon inaongea. But it's good to worship in spirit and in truth. Also, let's appreciate Carol once again. Thank you so much. She came quite early. Yeah, so first things first, before anything else, I need to know my enemies. First thing before I start the show. Wapi watu wa Chelsea ndani ya nyumba? Yeah, the 15 of us. I'm Chelsea. I can see you. All right. Newcastle, Liverpool in the Tottenham in the Ile machungu niko nayo ya Chelsea nashindwa kutamka timu zingine. Which one should I pronounce first? Ni gani sijasema? Eh? Now we only talk about champions here. Chelsea has been champion again and again. And so is Liverpool. And right about now, just before we started the show, there's a team that came from the dead and won 4-3. Wapi nduru ya Arsenal? All right. Ishaenda. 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 Tumalizie hapo. Kuna timu imebaki ndani ya nyumba. Iko timu imebaki ndani ya nyumba. Kama vile MC Gogo anaweza sema Manchester United wa. All right. We'll have in the biggest after party right here at Ashaki Grid and Garden. Let's appreciate Ashaki for hosting us here. Munataka turudi hapa Ashaki. And also it's very important to let you know that His Excellency the Governor Wamatangi, wapi nduru ya Wamatangi, amewasalimia sana na amesema ile ingine ifanywe hapa ama the best stadium we have right now in the country, Kirigiti. Are you ready for that? Eh? So we're going to do that. We hope with the help of our good friends from 4G Capital, tutaweza kuenda huko. But there's one song before we start.
Sijui kama imefika Ruiru, ati kama unanipenda, ati sijui naenda bichi. Johnny, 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 I don't think hiyo imefika huku. Nafikiri hiyo imefika KU. Haijafika Ruiru. Imefika Ruiru. Hebu sing it without the DJ. Naenda bichi. Naenda. Mayaga inaenda bichi. Now introducing the only MCA who is an engineer from Ukambani. Give it up for one and only MCA Tricky.
Ruiru! Ruiru! Geukia kitu kiambie tricky sana. Geukia kingine kiambie tricky zaidi. Kwanza kabisa tumpigie Mheshimiwa Omanyala makofi kabisa. Yeah, Omanyala, wewe sahi unajiita the fastest man in Africa, si ndio? Tukakuweka hapa. Alafu tuchukue economy ya Kenya tuiweke hapa. Na mtu aseme go. Ile mbio utapelekeshwa na economy ya Kenya wewe, itabidi uchange career wewe. Utauza mayai na hiyo mbio. Pigieni Omanyala makofi. Unajua hapa mahali tuko tumezungukwa na masomo. Sijui hapa kuna NIBS, kuna Zetech pale, KU ndio ile hapa. Mpaka hapa sasa ilikuwa inanikalia hii ni kama tu classroom tu. VIP hapa mbele ni zile vielele za kutumwa viboko staff room. Wale wa kuambiwa simama ufute ubao. Noise makers huko nyuma hey! Wapi makelele ya noise makers? Hao ni wale wa kurukia kwa dirisha. Alafu sasa tofauti ya hii class yetu na zile za kawaida ni hii yetu blackboard ndio inatuintroduce. Na iko na pesa na imejaa miwani. Sijataja mtu, hawezi nipeleka kotini. Na kama uko hapa kwa regular na last show bado ulikuwa regular, wewe nilipita. Malipita, by the way, mmenotice hao malipita mlikuwa mnachekelea shuleni, siku hizi hao ndo wanatuajiri. Nani amenotice hivyo? Hao wale ambao hawakufuata ile 844 system yenu, wale ambao walikuwa wanasoma wanadropia class 4, anaenda polytechnic anasoma miaka 2, anaenda computer package anasoma mwaka 1, anatoka hapo anaingia driving mwaka 2, mpaka akimaliza masomo hiyo system yake inakaa formation ya Arsenal 4-2-1-3. Kuna bandit mwingine wale wanasumbua serikali hukule Baringo, ati ilisemekana aliteka nyara shule, akaiteka nyara akafukuza walimu na watoto, halafu akachukua mabibi zake na watoto akaconvert shule ikakuwa boma yake. Anaishi hapo na mabibi zake, kila bibi na classroom yake. Hiyo ndio bedroom. Kazi yake ni kutoa tu timetable na kuangalia anafaa kuwa na class gani. Anaangalia hivi, wife number 1 ako class 7 North, anasema Saturday night niko na class 7 North na ni double lesson ya PE. Mimi nikakuwa huyo bandit alikuwa very creative sana. Nipange mabibi zangu pale wote. Nimeona Sandra Dacha, wewe na kuweka staff room, kesi yako ni kubwa. Karembo kama haka kako hapa kando wako naeka class 7. Ndo nikiingia nipate kameshachora 7 kwa ubao. Hiyo ndio creativity tunahitaji kusurvive. Wacha niwaambie, economy ni mbaya. Saa hii kusurvive unahitaji akili. Pesa yenye uko nayo kidogo, wacha kuharibu ukinunua manguo ati nini pa. Tumia ile ujanja ya comrades. Enda pale sijui wapi Gikomba, chukua shati extra large, leta hapa kwa tailor wa Ruiru wafinye. Mnajua wale watu wafinyanga mashati, apunguze. Shida ni sasa kuna shati zingine zinakataanga hiyo design. Unaenda pale China Square unachukua shati ya 70 bob kubwa, unaletea tailor, anapunguza, lakini ukivaa mfuko imetoka kwa chest imekuja kwa makwapa. Unatembea hivi, unaona comrade anaomba fare, anatoka kwa makwapa. My friend, na hii jua yote umeweka noti kwa makwapa, una sweat, Unaenda kutoa noti imeloa maji, lakini hakuna shida juu unakula jasho yako. Creativity ya kufinya vitu. Lakini sasa hiyo creativity tuachane nayo jamani. Kuna watu wanaitwa landlords wenye wameanza hiyo upuzi ya kufinya plan za nyumba. Nyumba za Ruiru jamani, mmefinya sana, room ni kidogo sana. Unapata landlord amepewa plan vizuri na architecture, akaambiwa hii plot ya 50 by 100 inafaa itoshe apartment ya one bedroom sita peke yake. Landlord ni nani? Anataka pesa. Anachukua hiyo plan, anapelekea dungu wa kufinya, finya, ndungu anaifinya, anaifinya. Unapata ka plot ka 40 by 80 kamesimama apartment iko na bed sita 99. Na zote zimejaa hapa Ruiru. Kwanza semester ikianza, unapatanga kamejaa, kamejaa, comrades wamejaa huko ndani hivi. Lakini semester imeisha, kamegeuka hivi, kako hivi. Hii side kako vacant. Hao walimaliza exam wakaenda nyumbani. Hawa wako hapa ni wale bado wanafanya exam. Tunyumba tudogo tudogo huko ndani. Ushawaingia ploti, corridor imefinywa mpaka tenants wakipitana hapo wana slide kwa wall hivi kama salamanda. By the way, tusidanganyane. Kama unaishi kwa nyumba yenye bafu yake, ukiangusha sabuni unaweza okota bila kufungua mlango. Inua mkono. Inua mkono. Bafu dogo kuokota sabuni ni tricky sana. Hapo ndo unahitaji ufikirie very careful, because ukifungua mlango lazima ujiulize utasacrifice serikali ama ni opposition. Juu moja lazima itoke nje. Ukifungua mlango uokote sabuni, moja lazima ikue nje. Tunyumba tudogo huku. Najua mnajua hizo nyumba hapa, lakini msijali, leo tuna celebrate hustlers. Nilikuwa nafikiria nikaona, ushawahi notice maisha ina treatingi safara venye mama anakaanga na mtoto wake wa 4 months. Kama wewe ni mama na umelea mtoto mdogo unanielewa. Mtoto mdogo hauwezi jua anataka nini exactly, lakini unapatanga mamake tu ana operate na guesswork. Katoto kako hapa kanalia, kanalia tu, labda kanalia juu kanataka kanawashwa, kanataka kujikuna mgongo. Mama anakaangalia hivi anasema hii ni njaa, anakapiga uji jug tatu. Mtoto tu amekaa chini analia juu anashtuka akiona nywele ya mamake yenye haijatengenezwa kwa miezi 9. Mamake anaangalia hivi anasema hii ni baridi. Anakafunika sweta 6 na socks za magwaya. Katoto kako hapo kana sweat tu oga. Life inakuanga hivyo same same. Ile kitu unataka maisha ikupe. Mrembo unaweza kuta unataka pesa, ulipe rent. Maisha ni nini? Inakutandika mimba ya mukisi. Asanteni sana Ruiru, nawapenda sana.
Are you ready to celebrate 4G Capital 10th anniversary together? Are you ready? Now, there's something that happened a while ago when we went for market research with the 4G Capital. Amazing. This one you love. She's called Mama Mwende. You're about to witness her here. But before that, I think it's in order. When someone beats not only Kenya, but Africa, but my goodness, when someone has a world lead in the entire world and is amongst you, that's what we call a legend. Ladies and gentlemen, I want you us to be upstanding as I introduce Kenyans, Africa's world's fastest man right about now. Kenya, you need to show some love for our world champion. Give it up for Ferdinand Omanyala. What you say? What you say, bro? Yeah. Hey, Ferdinand, bro, maze, my pleasure, maze. How about it? What we do to Ferdinand Omanyala? Do you know how amazing, how lucky we are to have such a champion with us here? What we do to Ferdinand Omanyala? Maze bro, it's an honor, maze.
Asante sana.
You know, hiyo kitu ulifanya haijaifanywa 100 meters. 100 meters.
Yeah.
Ulijipata aje unakimbia? Nilikuwa nakimbia lakini ulijipata aje unakimbia? Were you always fast?
Yeah, I used to play rugby before I joined Sprints. Yeah, I used to play rugby in high school.
Yeah.
So kukam kampo, tukatry, ilikuwa trial and error, so tukajipata Sprints.
Yeah. University of Nairobi.
Yep, Chiromo campus, yeah.
Chiromo.
Yeah.
Kwa hivyo masomo kwanza.
Masomo kwanza, that's the foundation.
So you're doing which walikuitia ufanye nini?
Bachelor of Science in Chemistry. Yeah.
Wa, na hiyo kitu ndio ilinifanya nikakimbia nikatoka shule. So just encouragement ama you're just practicing ukajipata you're running faster than everyone else?
Like I said, ilikuwa trial and error.
Yeah.
So ile msee aliniambia, "Manze, hii mbio yako ni noma.
Yeah.
Hebu try sprints."
Yeah.
So ile design tumeenda kukimbia. My first event was in Mumias.
All right.
So when there in 2016, that was in March.
Yeah.
Fika pale nikajipata nakimbizana na wasee na nikawa beat.
Esh.
My first event nika win.
Yeah.
So ikanipea hope, nikasema I think I can do this.
Yeah. Okay.
So that was just the journey that has been since 2016.
So nani has been behind you kuambia sasa mwenye anafanya hivi, train like this, eat this way?
Yeah, it's a whole system, but coach ameni tumekuwa pamoja, anaitwa Dan Kanayemba.
Uh-huh.
Shout out to him because he's been patient.
Yeah.
Because in his sport inataka patience.
Yeah.
Yeah, you have to be patient with your athlete.
All right.
Unamwambia kimbie hivi, kesho amechange. So he's been patient with me.
Yeah.
Tumekuwa pamoja since 2016 mpaka pale tumefika.
Awesome.
Yeah.
Awesome. Do you surprise yourself at times kujiuliza, ala, nimeacha jamaa ama?
Yeah, sometimes kuna zile video unarudi unaangalia unasema, "Wa, huyu ni mimi nilikuwa nakimbia hivyo hapa."
Yeah. Yeah.
Yani hauamini, but all the glory goes back to God.
Amen.
Yeah.
Kwanza kuna ile ulipiga shwa hii ya 60 meters.
60 meters, yeah, in France.
Yeah. This year.
Yeah, in like 2 weeks ago.
Yeah.
Funny thing is, hiyo trip hatukuwa tumeiplania.
Yeah.
I was not to do the indoor season. Indoor season is 60 meters because basically we do 100 meters.
Right.
So coming to this season, we are not planned to do the 60 meters.
Yeah. All right.
But now the first organizer, hiyo race ya nilikimbia kwanza France, the guy alikuja akaniambia, "If you run this event, if you come and run this event, I'll give you 4 slots for other 4 athletes from Kenya to come and compete in France."
Yeah. Yeah. Great.
So I took the bullet, nikasema let's go. So kwenda huko wakapewa the 4 chances. The other athletes, unajua ukikuwa in a level that you can hold other people's hands, do that.
Yeah.
Because that's what I did. Took the bullet, nikachukua the 4 guys tukaenda, and it turned out to be the best tour I ever had over 60 meters.
Yeah. Awesome.
Yeah, so the last one I did was in France, Liévin.
Yeah.
Ile nilichapa Olympic champ.
Hey, walichapa Olympic champion mazee. Hey.
Yeah, that was my best. That was my best.
Yeah.
That was the national record.
I loved it. I loved it. Hata hii ulifanya Nyayo.
Hii ilikuwa the fastest time in the world this year.
Yes, yeah.
Yeah.
How are you feeling right now? Your body, you feel you can push yourself a bit more?
Yeah, on 13th of May, if you guys are free, tuko Kasarani.
Yeah.
It is going to be the biggest event, and you're going to break the African record.
Yeah. How many are going to be there? Yeah. Sema go, Omanyala, go. Go. Yeah, you have the full support here.
Thank you. Yeah, if you can, just come and watch.
Yeah.
It only takes 4 hours from 2 to 6.
Oh, yeah.
Si tunafunganga show because si ndo tuna showstopper, so tunavunja African record on 13th of May at Kasarani Stadium.
Awesome. Awesome.
Yeah.
We'll start a campaign with TV47. I'll talk to the boss.
Yep.
We see if we'll rally everybody to be there.
Thank you. Thank you.
Awesome.
Asante sana.
We're so proud of you.
Asante.
Then there's a pillar of strength that you rely on.
She's been there for me for, yeah, through ups and downs.
Oh, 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 oh.
Yeah, because unapata mademu wanataka kupata vitu zishafika, una get.
Yeah.
But she was there when we were going through a lot of challenges.
Mmekwana. Yeah.
Nobody believed in us. Nobody believed in me because I was doing something different.
Yeah. Yeah.
But she was there, and I said it once and I'll say it again. Alikuwa analipa bills za hao hiyo time.
Ah.
Yeah, so she took care of me, and we are here now.
Wow. Do you mind joining us?
Yeah, please, come on.
Come, please. Let's appreciate Omanyala's. Oh, wow. Yeah, pleasure. Great to meet you. Karibu sana. Wow. Ash. Is it true that you also want to try the 100 meters?
The interesting thing is, tulipatana kwa uwanja.
Yeah.
So I've been running
Okay.
since I was in high school.
Right.
So I actually do 100 meters and the long jump.
Awesome.
So It would be amazing to have the fastest man and the fastest woman from the same family.
Awesome. Oh, birds of a feather. They say birds of a feather. And hey, thanks so much for standing with my brother. How does it feel seeing him just conquer the world every other week?
It feels amazing, and it makes us appreciate what God can do when you're patient and when you trust in Him.
Yeah. Yeah. All right. Awesome. And you know what? From all of us here, we want to wish you all the best. Maze tunakuja hiyo nini? Hiyo mbio za May, Kasarani, and can't wait to see all both of you on track. So we love you so much.
Thank you.
Also, final thing, what do you want to say?
Thank you.
Final word? What? Hold it, hold it. Final word? Yeah.
What I can tell people is people think life is a lift.
Yeah.
Like so many people want to be Omanyala, but they don't really know what the journey has been to get to where I am today.
Yeah. Right. Yeah.
So just be patient with everything and never give up.
Yeah.
Because funny thing is the year that I wanted to give up is when now everything just opened up.
Turned around.
So never give up. Just be patient with your life. And those who have talents, don't be afraid to do something different.
Oh.
Unapata madhe anakuambia mazee lazima usome. But wewe kwa roho yako feel ni kaa hii kitu ina come through, but you have something else.
Yeah, come in. Yeah.
So just try and push and push. One day the doors and the windows will open. Santi.
Awesome. Ladies and gentlemen, what a legend, what a star, what kind words. Let's appreciate Mr. and Mrs. Omanyala. All right, ati? Akikimbia? Akimbia na mimi? Oh, sawa. No, mimi siwezi kimbia na wewe. This is Omanyala breaking the world record right now, fastest. And my goodness, what pace. There. And let me tell you, Omanyala, we are behind you. Hii record ya Bolt, na hope tutakupresha, piga ishe. Abali, avunje asivunje. Avunje asivunje. Awesome, you have our support. Si ndio? Great. But right now, allow me to tell you a beautiful story of Mwende. Where's Mwende? Where's Mwende? All right, this is the story. Mwende, hold it. Ngoja kidogo. Play the clip of Mwende so that I tell you where this story is starting from. Limuru, how are you? How are you? Nashukuru sana mara ya kwanza hapa kufika Limuru. Sa habari yako?
Sana.
Unaitwaje?
Mimi kwa jina naitwa Mwende Malombe, mkaaji wa Limuru.
Ehe. Ehe.
Nini 4G Capital nilijua mwaka wa 2013.
Yeah. Ehe. Hiyo miaka yote umefanya nao kazi.
4G. 4G imenipeleka mbali, imenibakishia tu kunipandishia ndege na wanangu na watukuu.
Aha. Unajua msemo wote wa Kiswahili, methali?
Mimi
Methali.
kama okay.
Mwenda tezi, mwenda tezi na omo. Ama sawa sawa, ama kikulacho.
Kimo nguoni mwako.
Aha, umeipata.
November last year tulilaunch kitu inaitwa Heroes of the Hustle kama kampuni. Na Heroes of the Hustle tuna celebrate hustlers wetu wenye wamekuwa heroes kama wewe.
Asante.
Hii fridge ni yako.
Asante, alhamdulillah. Nashukuru Mola. Oh, nani kama Mwende?
That's what she does. Let's put our hands together for Mwende has joined us today. Let's appreciate Mwende. Hapa tuzungumze. Hebu naambia mpigieni mama Mwende makofi. Hivi waeleze watu wafanya kazi gani? Wafanya kazi gani? Waeleze watu wafanya kazi gani?
Mimi nina biashara langu kule Limuru, Kiambu County. Nafikiri pale mumeniona eh? Nina maandalizi kali kali kule. Kuna viazi karai, kuna chapati, nafikiri umewaona nyama na vingineo vitumbua, mahamri.
Mkija kule nakwambia mmefika nyumbani. Na waandalizi ni hawa hawa. Unaona? Na wote sisi wote tuko kwa 4G. Na ndivyo nimesimama hapa mbele yenu niwaambie uzuri wake, na hapa niko na certificate na bado ndawaonesha ya business. Ona, nilisomeshwa na hata mimi naweza kukusomesha wewe. Ukinitembelea ndio utajua mimi nani. Utakuwa wadogo hawa mtafatana hivyo hivyo wanawafatana. Sawa? Na mnataka kujua vizuri, acha niulizwe swali kisha ndawaelezea.
Kwa hivyo aha. Hebu nikuulize, imekuwa safari ya miaka ngapi na 4G Capital?
4G Capital tulianzana nayo mwaka wa 2013.
Ehe.
Nikiwa na kabiashara kadogo. Siku moja nikaja ngatembelewa na branch. Msiwe na wasiwasi, kila mahala kuna branch yake. Msiwe na wasiwasi kamwe. Usitembee, usifanye nini. Hivyo umeelezewa no kijanangu Churchill na hawa wengine ni hivyo hivyo tu, hiyo star whatever and whatever. Lakini lazima watembelee biashara lako, waje waone, wahakikishe wafanya kitu gani, na iwe biashara ya imepita miezi 6.
Star 612 hash. Wahakikishe. Naam. Naam.
Sasa hapo wataangalia waone unaweza pata pesa kiwango gani kulingana na biashara yako.
We ulianzishiwa na ngapi wewe?
Lakini mimi nilianzishiwa na 10, 10,000.
10,000. Ehe.
Nikailipa vizuri mdogo mdogo, wakaenda wakaona mimi nishamaliza. Nikarudi tena kwao, wakaja tena kwangu wakakuta huyu yuhitaji kuongezwa pesa, si mchezo. Huyu mtoto achezi na au mama achezi na kazi. Haya, mimi ngaongezewa 20. Na kutoka kwa 20, siongei uongo, anaweza akakwambia saizi niko mbali.
And now introducing Amechange, the only captain who's comedian. Give it up for yeah.
Loilo. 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 Tunasikianga magari zenyu zikijazwa town. Mebre, Loilo, Juja, Loilo, Dani. Loilo. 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 Na msikia aibu kabisa. Watu wa Nairobi wakiambiwa wasimame, nyinyi pia. How are you? How are you? I'm so happy to be here. You know, when we are backstage, we can see you. We have screens backstage. Tunajionea wote, tunajichagulia warembo, warembo wanajichagulia wa. Yeah, kila mtu anajichagulia yenye. From backstage, nimeona mbaba amevaa kitenge. Do you know what it costs to get a kitenge? Huyo mbaba, if you see someone na kitenge kando yako, wachana naye kabisa. Huyo ni bwana ya mtu. No man in his right mind inafanya kazi. Anaweza kaenda aingie kwa cherehani, amwambie fundi, aambiwe na fundi njegeke, aambiwe na fundi panua panua, sijui it cannot happen. A man, mwanaume aende kwa, si unajiona? Si unajiona? Ndugu yangu, the only way a man anaweza akajikuta kwa kitenge ni ameshikiwa kisu, ni umelazimishwa kabisa. You see, when you come to our life, we control it. Inakaa vizuri, tunaenda sambamba. All right? We put on what we want. And then after 1 year, a baby comes. And after another 2 years, another baby comes. After another 1 year, tuko na mtoto watatu, na hiyo tumekaa pamoja miaka ngapi? 6. Tumefikia level ya kwanza kwenda Sunday school.
Mama anataka kukutest kwa mbali. Unaona amenunua bedsheet ile ya kwenda kushona kitenge, ama inaitwaje? Material. Amenunua material ya kwenda kushona kitenge. Akaenda akashona kitenge yake na watoto wake wangapi? Watatu. Ile imebakia kidogo. Unaweza ukashonewa either kofia ama shati. The worst mistake you can ever make is accept that kofia. Hiyo ndio mwanzo yako ya kukaliwa. Ndugu yangu, ukikubali kuvaa hiyo kofia, sasa ndio huyu mama amevaa full, watoto wamevaa full, wewe naye na kanisa. Mkifika kanisa, watoto waingie Sunday school, wewe na mama muingie kanisa, alafu mtoto. Ndugu yangu, punde si punde unashtukia mkishonewa full uniform nyinyi out. If you see any man with a kitenge kando yako, he is suffering. Unavaanga tu kwa sababu mama anataka na ungependa peace nyumbani. Do you like my suit? Unaipenda? Najua unaipenda. Naweza katel na design. Hii suit niliishona August. Niliishona mwezi wa 8. Hii suit ndio ilikuwa tunaenda naye swearing in ya baba. Kuamka hivi tukapigwa na butwa. Umeshawahi kusikia kuhusu butwa? Ulisoma kuhusu butwa? Methali, msemo, alipigwa na butwa. Does nothing else in life isipokuwa kupiga watu. Wewe umeshawahi sikia butwa amefanya nini ingine? Unasikia tu, huyo jamaa alipigwa. Hey, alifika hapo supermarket akifikiria atakuta imefunguliwa, akapigwa na butwa. Ni mtu anakuona ukifanya makosa na amenyamaza, hakuambii kitu. Butwa anakuona ukituma fare. Butwa anakuona ukituma fare Loilodani na uko Rongai. Na Butwa anajua hiyo pesa inataka kukuliwa na simu hii. Butwa hasemi kitu. Wewe ndio huyo Rongai ulipatana na msichana wenyewe wa Nibs, sijui kwa event gani, ukaingia box. Ndio hii mumesikizana, mnakutana. Amesema baby ninakuja weekend hii, wewe ndani ndani. Wewe mwenyewe ukatuma pesa yako, akakwambia ninatoka. Mwenye amekwambia ninatoka hata hayuko kwa mahali anaishi, ako mahali uko Juja. After 2 hours unajiambia lazima akuwe amefika. Unapiga simu, unapatana na ule mama. Unamjua ule mama wa Safaricom? Huyo mama namchukia. Huyo mama namchukia, natamaningi atupatie nafasi ya kujibishana. Mteja wa nambari unayopiga unatamani kumuuliza tu utapatikana saa ngapi? Ako wapi? Nimemtumia kitu sahi, ako wapi? Butwa ni mtu aliona baba akikampaign. Butwa anajua mbele vile iko. Butwa anaona kabisa Uhuru akiambia baba vitu zote. Ukiangalia kabisa unaona pale Matiang'i, Kibicho, ule wa socks anaitwa nani? Ule wa ICT. Mucheru, Joe Mucheru. Who matters? Is it mwenye kupiga kura ama mwenye kuhesabu kura? Mwenye kuhesabu ndiye anamata. Na tuko ndani ya system. System iko deep state tuko nayo. Ni nani anamata? Alafu ulikuwa unaangalia kabisa, unajua kama 2007 ya? Uliangalia Gazeti vile ilikuwa inasema Baba takes an early lead, Baba takes an early lead. Kidogo Butwa na Baba twa. Kibaki aka. Sasa vile gazeti zilikuwa zinasema Ruto takes an early lead, tukajua Butwa itampiga. Kumbe ni sisi Butwa inatungoja. Ndugu zangu, tumekaa na umeshawahi kuwa overconfident. Tumeshonesha nguo ya swearing in. Tumeshagawanyana kazi. Kama mimi hapa mnaniona, nilikuwa nitakuwa government spokesman. Ulimi yangu ni tamu. Junet alikuwa atakuwa anachemshia baba maji ya kuoga. Juu unajua baba hawezi akaoga na stima. Inaweza ikam. Joho alikuwa atadili na reception tu. Unajua reception inataka sura. So Joho alikuwa ni wa karibu State House. Babu Owino alikuwa atakuwa na deal na demonstrators. Muliona demonstrators last week? Lakini nyinyi pia mjui demonstration. Hiyo ni demonstration gani muliweka? Ndugu zangu, kila kitu iko set. Baba amekuwa assured, tuko ndani ndani ndani. Matiang'i atafanya kazi yake, Kibicho atafanya kazi yake, Joe Mucheru atasima. Butwa. Butwa ako gym, ameingia gym, anafanyia baba tizi. Butwa ako tu anatema mate kwa mkono akitayarisha kofi. August ikafika. Tarehe 8 ndio hao tumepiga kura. Hata sisi hatukupiga kura. Unapiga ya nini na tayari tunajua matokeo? Unapiga ya nini na uhuru ni wetu? Unapiga nini na Kibicho yako na Matiang'i yako? Wacha nini na Matiang'i? Ndugu zangu, siku ikafika. Ushawahi kufuatilia television karibu? Ushawahi kuchukia channel? Ilikuwa ukitaka kufurahia roho, angalia channel yako. Ndugu zangu, wacha sasa waanze kusema masaa yenye matokeo itatangazwa. Results will be announced at 2, at 2 p.m. No. At 3 p.m. No. At 4 p.m. No. At 5 p.m. Hey! 5 p.m. tukastukia Charlene Ruto, Nick Ruto, ndugu zake wameingia Bomas. Tukiangalia baba hayuko. At 5:12 p.m. mama ya Ruto, mama ya president akaingia. You tell me, who is stupid enough alike mama yake mahali hajui matangazo, mahali hajui matokeo? Baba ako Karen amepumzika, anaona TV pia. Punde si punde tukastukia kitu inakaa kama airport inatokea huko nyuma ya Bomas hivi, imeng'ara, imepakwa Vaseline mkebe ngapi? Chebukati amekuja na matangazo. Babu Owino akamuona, Olekina akamuona. Olekina ni Mmasai, ako na rungu yake akaitoa. Chebukati alistukia kipara imelambwa, akarudi na matokeo nyuma, afikiria atatangaza nini. Ndugu zangu, Butwa anamtafuta baba, hamuoni. Butwa akaitisha bodaboda. Butwa akamfuata baba Cherera. Wachaneni na huyo mama wetu. Na wengine wangapi?
Tulikuwa tumejipanga. Butua naye ni nani? Ametupanga. Saa 12 sap. Butua ako Karen. Akagonga mgongo ya baba. Baba kupinduka. Butua. Saa 12:01. Butua akatoka Karen akaingia Serena Hotel. Mama Cherera ako kwa podium, anataka kuambia ile matangazo huko ni mbaya. Butua ni nani? Butua Cherera. Cherera kupinduka. Butua. Lakini 2027 tuko ndani. Butua. Kama ule wa Nigerian wa 89 ameingia. Baba mtoto mdogo. Asante Ruiru.
Aikia Ruiru, wapi ndulu, wapi ndulu, wapi ndulu, wapi ndulu. Yesu nakupenda kwa roho yangu yo, majaribu yakija nisaidie kushinda. Yesu nakupenda kwa roho yangu yo, majaribu yakija nisaidie kushinda. Kwa vile ulishinda, wewe yu mwamba. Yesu ulishinda, wewe ni simba wa Yuda, ulishinda. Wewe yu mwamba. Yesu ulishinda, wewe ni simba. Wapi kelele, kelele, kelele.